Christina, kwa mara ya pili ndani ya jiji la Dar es Salaam mnaacha hapa chupa za asali. Mlianza kwa Young Africans, mmekuja kwa KMC. Pengine tuambie furaha yako ikoje kuhusiana na mchezo wa leo, mmeweza kumnyuka mtu goli 2 hapo kwa 0.
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa na wakati mzuri, kusema ukweli ni kitu cha kumshukuru Mungu, na hii ni salamu tosha kwa wale ambao walikuwa wanahisi wakati tunaanza ligi walisema Tabora ndio timu ya kwanza ambayo itaenda kushuka daraja kabla ligi haijaisha. Kwa hiyo kabla ligi haijaanza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba salamu tosha wamezipata, na kufanya usajili sio lazima upige kelele Instagram. Ukienda kufanya pre-season sio lazima upige picha kama picnic. Hii sio harusi. Sisi tulikuwa tuna maana yetu. Kwa nini tulificha timu isionekane wakati wa pre-season? Kwa nini tulikuwa tunaficha wachezaji wasionekane wakati wa usajili? Kwa hiyo niseme kwamba Mungu ni mwema kila wakati. Tumekuwa na mwenendo mzuri, na huu mwenendo ni kitu ambacho wanatabora wanatamani kukiona, yani walikuwa wanataka kukiona. Kwa hiyo tumepata leo hii ushindi Dar es Salaam. Hii ni timu ya pili tunaifunga. Kwa hiyo timu za Dar es Salaam wasiwe na wasiwasi, na timu za ligi kuu zote zisiwe na wasiwasi, zitafungwa na Tabora United kwa wakati wao ukifika. KMC alikuwa anatamani sana kufungwa na Tabora na alikuwa anatamani sana kukutana na sisi, na ndio maana Mwalimu aliamua kuresign mapema kwa sababu alikuwa anajua hichi kitamkuta. Yaani Mwalimu ana akili, unajua ana akili. Yaani najua nani Kaliongala hatofukuzwa kwa sababu hii ndio mechi yake ya pili. Atakuwa na excuse ya kusema kwamba ndio mechi yangu ya pili, nasubiri wachezaji waingie kwenye mfumo. Lakini Kaliongala mpeni salamu zake. Nimempongeza yule kaka, ana akili, yani anajua. Kwa sababu alijua kabisa kwamba nisipo resign mapema hapa, akija Tabora nitakuja kuvunjiwa mkataba kwa masimango.
Kama alichungulia
Nitakuja, yani ni kama alichunguliwa kifo. Kwa hiyo timu za ligi kuu zisiwe na haraka. Kila mmoja atafungwa na Tabora United wakati wake ukifika. Tumempiga KMC leo, naomba radhi, hapa ni nyumbani, nimekaa KMC misimu minne kwenye ligi kuu kuisemea timu, lakini pia nimekaa manispaa Kinondoni miaka miwili kama afisa habari wa manispaa. Kwa hiyo mimi leo nipo kazini, mabosi zangu naombeni radhi, lakini huu ni mpira, na kama mkiona kwamba mtoto wetu katukosea zaidi semeni tena ligi, semeni tena mechi yetu, turudie hapa hapa kwenye uwanja huu. Uwanja huu mimi na historia nao. Huu uwanja wakati unaanza kujengwa tunafanya ziara na waheshimiwa madiwani. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya ziara kwenye huu uwanja, napiga picha kwenye kamati ambazo zilikuwa zinakagua huu uwanja kwenye kujenga. Kwa hiyo kama mabosi zangu, walezi wangu wa zamani wataona mtoto wao nimewazalilisha, waseme tena turudiane. Ila tutakaporudiana tutakuja kuwapiga zaidi ya hizi mbili ambazo tumewapiga leo hii. Kwa hiyo mimi ninafurahi na kuona kwamba tunakuwa na mwenendo mzuri, tunatuma salamu tosha kwa wapinzani, na ninaamini kikombe cha nyuki wa Tabora, yani hichi kikombe huwezi kuepuka, yani ni lazima ukutane nacho kila itoe, yani huwezi ukakiepuka kukinywa. Jana niliwaambia huu uwanja ni mzuri, na kwa sababu uwanja ni mzuri, wachezaji wetu wana enjoy zaidi kucheza kwenye huu uwanja. Kwa hiyo nisema lazima KMC tumfunge, ila najua Kaliongala hatofukuzwa kazi.
Mmecheza mechi mbili na Young Africans mkamfukuzisha kocha.
Yes. Singida naye pia.
Na Singida mmemfukuzisha kocha.
Yes.
Tabora mna kisununu gani chini ya kapeti?
Huu msimu ni wa kwetu, na huu msimu sisi tunajikuta ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara ni ya kwetu. Na nikizungumza kwamba ubingwa tunaitaka muwe mnamaanisha. Yaani mjue kabisa kwamba tunamaanisha. Kuna watu wanatubeza kwamba Tabora hawezi kuchukua ubingwa. Yaani sisi ubingwa tunautaka. Sio, mnanielewa? Anayeongoza ligi sisi hatuna shida naye. Yaani Simba wao unaongoza ligi utajua magoli yenyewe Simba anaoshinda goli moja kwa penalti kila mechi. Yaani mpaka penalti ndo anaondoa ndo kuna pointi 3. Haya, wewe tuambie sisi Tabora tumeshinda mechi ipi kwa penalti? Tuambie. Leo sisi tumecheza mechi hapa. Sawa eh? Sisi tukipata hamna shida. Game na Pamba, si ndio? Yeah. Goli moja. Alafu nyingine Yanga tumeshinda kwa penalti.
Hapana.
Ehe, KMC tumeshinda kwa penalti. Na Mungu kule tumeshinda kwa penalti. Ehe, niambie mechi nyingine ambayo tumeshinda.
Game moja.
Game moja tu, si ndio? Sasa waangalie wengine wanashindaje, sawa eh? Kwa hiyo sisi tukipata penalti hewala, tukikosa hewala. As long as kwamba tuna kikosi cha bilioni 2 ambacho tuna uhakika kuingia kwenye ushindani. Na ndio maana nimesema kwamba kila timu inayoshiriki ligi kuu isiwe na haraka. Kila mmoja tutamfunga kwa wakati wake ukifika. Wakati wa KMC umefika leo tukafunga goli 2. Sasa hivi zamu inayokuja kwenye ligi kuu ni Babu Zaka.
Ushaelewa eh?
Yeah.
Azam FC ndo zamu yao. Yule naye lazima kocha wao amfukuze. Kwa magoli, kwa nini? Kwa mechi yao waliocheza jana dhidi ya Singida wale. Yule nao yani sasa wale watamfukuza kocha. Otherwise labda waamue kutokumfukuza au waanze kumfukuza mapema kabla ya kukutana na sisi.
Pengine Tabora mnapata wapi jeuri ya kuzungumza kwamba mnafukuzisha makocha sana?
Wewe uone timu inapocheza uwanjani? Yaani timu inapocheza uwanjani ndio sababu tosha ambao tunajua kabisa kwamba sisi msimu huu ni wa kwetu. Yaani ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara ni ya kwetu msimu huu. Yaani mtu asituguse. Na tutafanya kila tunachojisikia. Tunafanya tu kuambizana. Leo tuwafunge magoli mangapi? Wakati tunakuja tuliwaambia wachezaji, KMC msiwafunge magoli mengi. Magoli mawili tu yanawatosha. Yaani nyinyi msiwafunge mengi kama ya Yanga. Yanga walikula matatu, lakini KMC tuwafunge haya mawili. Alafu magoli yanayobakia sasa tunakwenda kumfunga nani? Azam FC anakuja pale nyumbani kwenye ardhi ya Chifu Isike na Chifu Mirambo.
Mechi iliyopita ulikosa ndoa pale nyumbani, lakini mechi
Yaani sentensi ile nilikuwa nazungumza, nilikuwa namaanisha. Kwa sababu Singida hana timu ya kuifunga Tabora. Hata kama angebilingita, angechukua kikosi cha Yanga, kaka yao, kaka zao wale, alafu na wao wangejichanganya. Hawana nguvu ya kutufunga. Yaani Singida nani? Hawana, yani wasingetufunga, ile ilikuwa haina je. Ndio maana nilisema kama Masanza una nguvu sana, tufunge unioe bure.
Au mechi ilikuwa imeshachezwa kabla haijachezwa?
Mechi imechezwa kivipi? Kwani line up ya kwanza suliona?
Inawezekana mmeicheza pembeni, ndio maana mna jeuri.
Kwani line up asubuhi, line up suliona? Imagine yani mathalan leo hii line up imetokea hapa. Hapa hapa, au unaweza kusema mechi leo pia tumecheza. Line up tumepanga, tumeitoa hapa hapa. Sawa eh? Mechi imechezwa saa 10, imechezwa 12. Niambie mechi imechezwa wapi? Yaani sisi ndio nyuki wa Tabora, waambieni wa Tanzania, nyuki hakumbatiwi wala nyuki hapigwi busu, na kila timu itafungwa kwa wakati wake na kila kocha atafukuzwa kwa wakati wake ukifika atakapocheza na Tabora United.
Sawa. Christina, baada ya hapa kituo kinachofuata ni wapi?
Kituo kinachofuata tuna mechi ya FA kati ya tarehe 5 na tarehe 6 tunaisubiria. Na baada ya hapo tuna mechi mbili za kumaliza hii duru ya kwanza, mechi mbili. Tuna mechi na Azam na tuna mechi na Coast. Kwa hiyo tunajua Azam atafukuza kocha, Coast naye atafukuza kocha. Baada ya hapo sasa tarehe 28 mzunguko wa pili ndio tunaanza na yule aliyetufunga hapa magoli matatu.
Tina, umesema kwamba mmewaambia wachezaji msiwafunge KMC mengi sana kama mlivyowafunga.
Yes. Yanga.
Tofauti yao ni nini kati ya wao na Yanga? Kwa nini wao wapewe dozi ndogo kuliko Yanga?
Tofauti ya kwa sababu sio kwamba wana utofauti. KMC ni timu nzuri na ina wachezaji wengi kwa sababu ni nyumbani.
Au kwa kuwa hapa ni nyumbani?
Kumbe meza. Kwa sababu hapa mimi nimefanya kazi. Nimefanya kazi nimefanya kazi kama nimewambia mwanzo. Nimefanya kazi KMC miaka 4 kwenye timu. Miaka 2 kwenye halmashauri kama afisa habari wa manispaa. Kwa hiyo maana nikamwambia vijana wangu tunataka tushinde. Lakini KMC wafungeni magoli machache, mawili tu yanawatosha. Kwa sababu magoli mawili tunapata alama 3. Zinatosha, msiwafunge magoli matatu kama ya Yanga. Sawa eh? Yes. Kwa hiyo na pia tunamwekea kipolo. Akija kule Tabora atapigwa 3 ili ziwe 5.
Au Yanga wajeuri?
Nani? Yanga sio jeuri, ila walikuwa wanajikuta ligi ni ya kwao. Lakini kumbe ligi ni ya Tabora United.
Au ana mdomo sana.
Mimi sijui, ila walikuwa wanajikuta ligi ni ya kwao, ila ligi ni ya Tabora, sio ya kwao. Yaani sasa hivi wamiliki wa hii ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara ni Tabora. Yaani timu nyingine zizunguke ziende zirudi, lakini mwisho wa siku Tabora ndiyo kituo chao cha mwisho. Yaani hapa unataka utaki utafungwa, unataka utaki kocha wako utamfukuza. Ndio Tabora United sasa. Na ndio maana tunakwambia nyuki hakumbatiwi wala apigwi busu.